Karibu tena ndani ya ulimwengu wa vibanda umiza. Na leo kwa bahati nzuri nilipata nafasi ya kwenda kuangalia movie ya nne umeona Spider-Man katika ulimwengu wa MCU, na si movie nyingine ni Brand New Day. Na tunakumbuka ni 2017 tulipata movie ya Homecoming, umeona 2019 tukapata movie ya Far From Home, na 2021 tukapata movie ya No Way Home. Kwa nasema kitu kimoja ni kwamba sasa movie yetu ya Brand New Day yani umeona ni bora zaidi kuliko movie ya Homecoming, na pia ni bora zaidi umeona kuliko movie ya Far Away From Home. Umeona mpaka hapo, ila naweza kusema yani imezidiwa kidogo sana na hii movie ya No Way Home. Na sababu kubwa kabisa ya kuzidiwa na hii movie ya No Way Home ni kwamba sasa hii movie ya No Way Home kidogo ilikuwa katika level fulani vya Avenger, kwa sababu kumbuka ile movie ilikuwa ni kubwa, mambo ya Multiverse, umeona mpaka hapo. Ila movie yetu hii ya leo yani ni movie fulani ambayo imefocus katika maisha ya Spider-Man, yani ile idea kwamba Spider-Man ni mtu wa watu, umeona zile concept ambazo tumeziona za Neighborhood Spider-Man, umeona kama ile animation, yani mtu wa watu. Na vile pia yani hii movie imejaribu kugusa mioyo ya watu, umeona yani kama ulipenda movie kama ya Spider-Verse, umeona ile ya animation Spider-Man into Spider-Verse au ile Spider-Man Across the Spider-Verse. Kwa hiyo movie yetu ya leo sasa ya Brand New Day imejaribu kugusa katika hayo maeneo yani, umeona mpaka kwa kama ulizipenda zile movie zile za Miles Morales, basi movie pia ya Brand New Day pia utaipenda. Na issue nyingine ambayo nimeiona naweza kusema hii movie ni movie fulani ambayo imejitosheleza. Yani hii movie ni movie fulani hata kama yani haujui ulimwengu wa MCU vizuri au labda una information tu za hapa na pale, unaweza ukaielewa vizuri hii movie kwa sababu ni movie ambayo imemzunguka yani Spider-Man, umeona, pamoja na maadui wake fulani fulani hivi, umeona mpaka hapo. Na vile pia nasema kitu kimoja kwamba hii movie yani ilikuwa na matani fulani hivi ambayo pia yako vizuri yani, kwa sababu tumezoea yani kuangalia ulimwengu wa MCU kuna matani kibao, sometimes unakuta matani yani hayakai vizuri, umeona mpaka hapo. Ila kwa bahati nzuri ni kwamba sasa katika hii movie yetu ya Brand New Day yani kuna jokes za hapa na pale, ila wamejitahidi yani zile jokes kidogo zinafurahisha fulani, yani jokes fulani ambazo hazikufosiwa yani kama tulivyoona katika movie nyingine. Kwa wamejitahidi especially ile dynamic ile umeona kati ya Spider-Man mchizi wetu Peter Parker pamoja na The Punisher, kidogo wamejitahidi yani umeona kutupa jokes fulani ambazo ziko vizuri. Na issue nyingine ambayo nimeiona hapa ni kwamba yani umeona yani kama jina linavyosema ni Brand New Day, yani nasema yani mchizi wetu Peter Parker anaanza maisha mapya, umeona mpaka hapo. Yani mchizi anahama kutoka high school kwenda chuo, umeona mpaka hapo. Kwa mchizi anahama kutoka kijana mdogo yani na kuwa mtu mzima yani, umeona mpaka hapo. Na vile pia yani kuna marafiki ambao alikuwa nao, umeona rafiki yake Ned yule pamoja na demu wake MJ, umeona. Kwa sasa hivi anaingia katika maisha fulani ambayo Ned hayupo, umeona MJ hayupo, umeona mpaka hapo, na watu wengi hawamjui Spider-Man ni nani. Kwa ni maisha fulani vya upweke, maisha fulani vya stress, umeona mpaka hapo. Na vile pia ni kama unavyoona katika biology, umeona ama Spider-Man huwa ana undergo process zao fulani hivi kama za metamorphosis fulani hivi mpaka umeona mpaka hapo. Kwa hiyo vile vile katika movie yetu yani kama unavyoona Spider-Man vile anavyo undergo metamorphosis, umeona mpaka hapo. Vile vile pia sasa katika movie yetu mchizi wetu naye pia ni undergo kitu fulani hivi katika maisha yake, na sio maisha yake tu ya kawaida ile ya mahusiano, vile pia ni maisha yake ya kimwili yani mwili unabadilika yani, na kama tulivyoona katika trailer yani atakuja kuwa na zile organic spider web, umeona mpaka hapo. Kwa hiyo ni issue fulani ambayo inabadilika yani katika mwili wake. Na vile vile pia yani kama unavyoona ile puberty yani mambo ya nini wanasema puberty ile balehe yani mpaka hapo, yani balehe inapotokea pale kuna vitu fulani ambavyo vinabadilika, sometimes unakuwa uvielewi yani inakuwaje, yani labda mashine inadinda ovyo ovyo, yani unakuwa uelewi. Kwa hivyo pia yani mchezo wetu Spider-Man kuna vitu ambavyo atavipitia mchezo wetu Peter Parker, yani kuna vitu ambavyo atavipitia yani umeona katika mwili wake unabadilika, kuna vitu ambavyo atakuwa anaviogopa yani, na sasa nafikia hatua bwana da, yani anaingia katika hali fulani ya kubalance yani kuna vitu ambavyo alikuwa anaviogopa labda viko ndani ya mwili wake vinamtisha tisha, vitu vya ajabu ajabu, mahasira hasira, umeona. Nafikia hatua at the end of the day anafanikiwa kubalance vitu vyote yani. Vile pia wanasema kitu kimoja kwamba da, yani unapokuwa mtu mzima yani umeona yani unapozaliwa, unapokuwa, mabadiliko ya kimwili, ya kiakili, kuna maumivu ambayo unakuwa unapitia. Umeona mpaka hapo. Na kama tulivyoona katika movie ya No Way Home, umeona mchezo wetu Peter Parker, bwana Aunt May alifariki dunia. Kwa hiyo yale pia ilikuwa ni maumivu yani. Na katika movie yetu sasa ya Brand New Day kuna maumivu mapya ambayo yatampata Peter Parker, umeona. Sababu nasema kitu kimoja yani unapokuwa mtoto wa kiume, umeona huwezi kukamilika kama mwanaume yani kama hujapitia maumivu fulani vya mapenzi, umeona mpaka hapo. Katika Brand New Day sasa umeona mchezo wetu anabadilika yani, umeona ni anakuwa na uwezo wa kuhandle rejection zile, yani si unajua ile, yani sio kila demu unayemtongoza anakuwa anakupatiki yani, muda mwingine unawatongoza game linakataa. Kwa hiyo kama mtoto wa kiume lazima ujifunze sasa bwana, yani nikipigwa rejection inabidi ukubali hiyo rejection mwanangu, yani sio mtu wa hasira hasira, unaweza kuwapiga watoto watu, hapana. Kuna vitu fulani ambavyo mchizi alikuwa anapitia katika movie yetu hii.
Na issue nyingine ambayo nimeiona katika hii movie ni issue ya The Hulk. Mbona mpaka hapo? Kwa sababu watu wengi sana ambao ni mashabiki wa MCU tuko tukilalamika, inakuwaje yani The Hulk ile wanamfanya wewe laini laini, mlegevu mlegevu, umeona yani hana ile full form ambayo tumeizoea, yani ile full form ile kabisa ile, umeona yani mwili umekuwa mkubwa kabisa, misuli kama misuli yani, umeona mpaka hapo. Kwa katika movie yetu hii umeona wamejitahidi ya ma MCU kutupa The Hulk, umeona, ambaye alibadilika na kupata ule mwili ambao sisi tulikuwa tukiuhitaji, yani mwili mkubwa mkubwa ule, umeona mpaka hapo. Kwa hiyo ndani wamejitahidi kutupa yule Hulk ambaye tulikuwa tukimhitaji. Na issue nyingine ambayo nimeiona ni issue ya villain, umeona mpaka hapo. Yani movie yetu yani haina ile villain kama villain ambayo tunasema na huu ndio villain mkubwa kabisa katika movie yetu. Yani kila mtu katika hii movie yetu ana story yake. Yani Peter Parker ana story yake, ana mitazamo yake katika maisha, kuna vitu ambavyo anavipitia, umeona mpaka hapo. Na vile pia sasa hii taasisi yetu ya Damage Control nayo pia sasa ina mambo yake, umeona mpaka hapo. Yani kuna vitu fulani ambavyo wanaviamini, umeona, ambavyo vitawasaidia binadamu katika dunia yetu namba 616. Kwa hiyo yani hakuna mtu ambaye yuko wrong, hakuna mtu ambaye yuko sahihi. Yani wanapitia process fulani hivi, umeona. Yani kila mtu anapitia process fulani ambayo iko tofauti yani. Na vile pia sasa katika movie yetu ilitupa introduction ya character inaitwa Jean Grey. Umeona mpaka hapo. Na Jean Grey kwa washikaji wengi sana tumemuona katika ulimwengu wa X-Men. Sasa humu ndani kuna maswali mengi sana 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 sana, kwa sababu kama tulivyoona katika ile trailer ya nini ya Doomsday, umeona tunaamini kitu kimoja kwamba kutatokea incursion kutoka dunia tatu tofauti, na moja ya dunia sasa ni dunia ambayo wanatoka wa jamaa wanaitwa X-Men. Umeona mpaka hapo. Hiyo tunafahamu kitu kimoja kwamba X-Men ni kama mutant fulani hivi, umeona, yani kama unaona t-shirt yangu imeandikwa mutant hapa, umeona. Yani hawa jamaa ni kama mutant fulani hivi, na tunafahamu kitu kimoja katika dunia yetu ni 16 nayo pia kuna mutant, yani kama tulivyoona ile nani ile huyu katika ulimwengu wa nini huyu jamaa huyu nani Marvel, Miss Marvel. Miss Marvel ile ni mutant, umeona mpaka hapo. Kwa katika movie yetu sasa kama kawaida yani umeona jinsi walivyointroduce Jean Grey, yani ingawa tunafahamu ni mtu wa X-Men, ila humu ndani yani wamemintroduce kama ile category kama mutant fulani. Na tunafahamu kitu kimoja, tunahama sasa umeona katika Multiverse Saga na tunaingia moja kwa moja katika Mutant Saga. Kwa tujue sasa Jean Grey sasa hapa ata play part gani yani umeona katika ulimwengu mzima wa MCU yani umeona mpaka hapo, kwa sababu tulitarajia maybe Jean Grey tutamwona vizuri kabisa katika maybe Doomsday, kwa sababu ndani ya Doomsday tutapata X-Men. Kwa tujue sasa maybe Jean Grey ndio atakuwa mmoja wa future X-Men, umeona mpaka hapo. Na vile pia yani katika hii movie kuna kitu kimoja ambacho kimenifanya kidogo nifikirie sana, especially kuhusu ulimwengu mzima wa X-Men yani, kwa sababu tunafahamu kitu kimoja kwamba ukiangalia ulimwengu wa X-Men umeona bosi wao yule Professor X alikuwa na uwezo wa kuingia katika akili za watu, control watu ambao wako mbali kinoma, umeona mpaka hapo. Sawa, katika movie yetu yani inavyoonekana ile nguvu ya Jean Grey ile umeona ya kuingia katika miili ya watu au katika ubongo wa watu imekuwa amplified. Kwa tujue sasa maybe Jean Grey wanamuandaa kama Professor X fulani, we don't know, au labda wanajaribu kubadilisha story labda ya Professor X, we don't know yani, umeona mpaka hapo. Kwa hiyo ni fulani ambao tutaisikilizia kwa sababu ndani yani Jean Grey yani ana nguvu moja hivi kubwa sana yani nguvu moja kubwa sana yani kuna bonge moja la progress yani kutoka msichana tu wa kawaida kuhadi mdada mmoja mwenye nguvu, yani kama tulivyoona katika trailer, yani kuna nguvu moja hivi Jean Grey anayo yani. Na huyu ndani Jean Grey naye pia siwezi kusema kama alikuwa ni vile ni kama vile, yani naye pia ni mtu ambaye alikuwa kaumizwa, umeona, ni mtu fulani ambaye alikuwa anasaka vitu fulani hivi, na kwa sasa hivi vitu siwezi kuvitaja kwa sababu yani unajua ni non spoiler review yani. Kwa ni issue fulani ambayo yani Jean Grey anapitia, umeona mwanzoni kabisa anaonekana kama ni mtu mbaya, ila kuna issue fulani yani kuna twist za hapa na pale yani, umeona mpaka hapo. Na kama nilivyosema mwanzo, ni kila mtu katika hii movie anajaribu kuplay part yake, umeona, yani jinsi yeye anavyoona iko sahihi yani. Na kiukweli yani kile ukiangalia Jean Grey iko sahihi kwa upande wake, na kwa upande mwingine pia jamaa Damage Control nao pia wako sahihi kwa upande wao, na vile pia kwa upande mwingine mchizi wetu Peter Parker naye pia yuko sahihi kwa upande wake, na kwa upande mwingine pia jamaa wetu The Punisher naye pia yuko sahihi kwa upande wake. Ila at the end of the day yani conclusion inakuwa ni aina moja yani katika maisha yani sio black and white yani sometimes yani ni tupo katikati katika grey yani katika grey zone. Kwa ujumla yani movie ilikuwa iko vizuri. Naweza kusema movie ilikuwa ni bora kuliko movie mbili za kwanza zile za Spider-Man, yani ile nini Homecoming na Far Away From Home, maana mpaka hapo, ila imezidiwa kidogo na No Way Home, kwa sababu No Way Home ilikuwa katika level fulani hivi za Avenger, na kama nilivyosema jina kabisa Brand New Day, yani mundani mchizi wetu ana transform kutoka maisha yake ya high school kuingia maisha ya chuo, muona anakuwa mtu mzima fulani na kujua bwana kuna vitu ambavyo hawezi kuviweka moyoni, lazima aviachie ili maisha yaende mbele. Kwa hiyo inavyoonekana maybe umeona yani mchizi wetu nani Peter Parker maybe anaweza kajoin power na udem Jean Grey, kwa sababu tumeona Kuna vibe fulani hivi ambayo yani kuna connection moja kubwa sana, umeona, ambayo tutakuja kuiona kati ya Jean Grey, umeona mpaka hapo, pamoja na Peter Parker, umeona. Kwa hiyo nahisi yani katika task ambazo zinakuja, katika mission ambazo zinakuja, tutamwona sana Jean Grey akiwa karibu sana yani na mchizi wetu Peter Parker, na nina wasiwasi maybe unaweza wakaingiza mambo fulani ya mapenzi mapenzi kati ya Jean Grey, umeona, pamoja na Peter Parker, we don't know yani, umeona mpaka hapo. Na movie yetu pia yani jinsi ilipoishia ni kuna kama mid-credit scene moja hivi, umeona, sio kubwa, ni very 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 small yani. Kwa watu yule sasa, umeona inamaanisha nini? Kwa sababu kama nilivyosema kitu kimoja kwamba mchizi wetu, umeona, anahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mission pia inabadilika, mission ya Peter Parker. Kwa watu yule sasa wanaika direction gani? Ila kwa sasa yani siwezi kuelezea full, umeona, ile mid-credit scene inahusu nini hasa, umeona. Kwa nitakaa chini nitaangalia tena kwa mara ya pili, baada hapo nitakuja kuwapa full review yani. Ila kwa jumla movie ilikuwa iko vizuri, na kama una hela yako nini jaribu kuicheki pande za theater. Yani movie iko fresh kabisa, na binafsi naweza kusema maybe naipa kama 9.5 au 10 yani. Kwangu mimi nilipenda, especially mimi kama mimi yani mtu ambaye nilipenda sana movie ya Miles Morales ile ya Into Spider-Verse, umeona mpaka hapo. Kwa hiyo movie kwangu mimi nilipenda, na sio kama ni kubwa sana, ni movie fulani ambayo yani imebase sana katika mambo ya New York, umeona mpaka hapo. Yani ile niseme vipi, yani mchezo wetu Peter Parker alikuwa na mission fulani ndogo, yani sio ile mission kubwa sana ambayo bado dunia ipo katika hali ya hatari, hapana. Yani ni mission fulani ambayo jiji la New York lipo katika hali ya hatari fulani. Yani shati kama nilivyosema kitu kimoja kwamba mchezo wetu ni neighborhood Spider-Man, yani ni Spider-Man fulani ambaye anasolve matatizo ambayo yanamzunguka, yani umeona mpaka hapo. Kwa jumla movie ilikuwa vizuri, ukipata nafasi nenda kaicheki yani. Na kwa washikaji wangu wa DC wale tutapiga piga mishemishe zetu za nini, review za nini hizi za TV show ambazo zinakuja, hizi trailer ambazo tumeziona kama hii TV show ya Green Lantern pamoja na movie ya Clayface. Kwa nikipata nafasi nitazivunja vunja yani fresh yani. Na kwa review ambazo zinafuata ndani ya ulimwengu wa Vibanda Umiza, stay tuned.